Ni wananchi Yanga Sports Club wakiwasili bandarini hapa Dar es Salaam kuianza safari kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa fainali kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Azam FC, fainali ambayo itapigwa tarehe 2 mwezi wa 6 2024 katika dimba la New Amaan Complex kule Zanzibar majira ya saa 2:15 usiku. Unawashuhudia hapo wachezaji hao, lakini pia viongozi wakiwa wanataka kuianza safari kuelekea Zanzibar. Mimi ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV, kazi yetu kubwa kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Kefo Security, mabingwa ulinzi bora na ulio na uhakika zaidi. Medali Motors, kampuni bora kabisa kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dafri Market, ghorofa ya kwanza kule Oysterbay. Kocha mkuu wa Yanga Sports Club Miguel Gamondi akiwasili hapa bandarini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanza safari kuelekea Zanzibar kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB, fainali ambayo itapigwa tarehe 2 mwezi wa 6 2024 katika dimba la New Amaan Complex kule Zanzibar dhidi ya Azam FC.
Wanakwenda kumenyana huko Zanzibar. Burudani ya soka inahamia Zanzibar. Ikiwa unafahamu, Yanga Sports Club ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 2024. Poa vipi? Salum Abubakar Salum Sure Boy ndio ambaye anaonekana hapa bandarini hapa Dar es Salaam, taka kuungana na wachezaji wenzake kuianza safari kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa fainali kombe la shirikisho. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Mpenja TV, Yanga Sports Club ndio mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2023 2024, na pia wanakwenda kumenyana na Azam FC ambao wao ndio wameshika nafasi ya pili kwa msimu unaokuja 2024 2025. Yanga pamoja na Azam FC ndio ambao watakwenda kumenyana katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, huku Simba Sports Club wao pamoja na Coastal Union wakwenda kumenyana katika kombe la shirikisho Afrika. Na tayari hapo unaweza kupata picha ya mchezo namna gani ambavyo utakuwa wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB, mabingwa lakini pia mshindi wa pili. Yanga Sports Club akiwa bingwa na mshindi wa pili ni Azam FC. Ni Stephane AZIZ KI anaonekana hapo, lakini huyo ndio top scorer wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023 2024 akiwa na goli zake 21, akienda kuungana na wachezaji wenzie hapa kuianza safari kuelekea Zanzibar.
Amezungumza, amegoma kuzungumza chochote.
Stephane AZIZ KI.
Jamani,
Kweli mechi wanaitaka.
Hamna, watapita hapa.
Kweli mechi wanaitaka.
Hamna, watapita hapa.